Mheshimiwa Spika, nimekaa jela miezi 6. Nilifungwa miezi 6 jela. Miezi 6 nimekaa jela mimi. Nimefungwa kwa sababu ya Chadema, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mheshimiwa Spika, nimeumia. Ninapewa mashtaka kwenye redio, kwenye YouTube. Nasema katiba inasema natakiwa niandikiwe barua ya mashtaka yangu nijibu ndani ya siku 14. Leo inakwenda wiki na katika, hakuna barua ya mashtaka against katiba. Tunalilia katiba mpya sisi upinzani. Kama katiba yetu tunaipinga wenyewe, tumeandika. Watu wanafukuzwa, natural justice hawasikilizwi. Kwenye katiba ya Chadema imeandika mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati ya kwetu tunaivunja. Leo unaonekana mtu sifai kabisa. Naonekana mtu wa ovyo kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini ndani ya nafsi yangu ni uongo. Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa walitegemea ndani ya these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani, ili ionekane kwamba wanaweza kuongoza, wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Mungu ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Huwa mimi nimekaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa. Hivi kama hatuna dola tunaweza kushughulikiana kwa mimi tukuja bungeni. Leo hatuna dola tunafanya hivi. Bashe alikuwa anaongea bungeni hapa anasema, alizungumza mpaka kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee, unakosea. Wanashindwa kumwambia hana jeshi, hana polisi, hana nguvu yoyote. Wanashindwa kusimama katika ukweli. Kesho akipewa dola itakuwaje? Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia bungeni, wabunge wote naona hapa viti maalum 1.5 milioni ilikuwa nakatwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba inafika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum la kuweza kusaidia kampeni. Sisi opposition asilimia kubwa ni vijana ambao tumejitoa kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa wa kifedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6. Nimeingia bungeni kwa milioni 6, wananchi wamenichangia. Tukaambiwa kwamba tuweke mfumo huu wa fedha ili baadaye ukiwa na watu wengi ambao hawana uwezo tuweze tuchangiane. Tukasema jambo zema. Tunakuja kuuliza hela ziko wapi, tunaambiwa hela hakuna. Almost bilioni 8 si ngapi huko zimeondoka. Unauliza hela mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, akaunti maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio event, ni mchakato. Tumenunua magari ya chama, tunafanya operation ya Chadema ni msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani? Mikutano siku hizi hakuna ya chama hiyo kama zamani, sio kodi chopa kodi nini, hakuna. Kama ruzuku tunapata kwenye chama, ruzuku imefanya kazi gani mpaka hizi fedha zetu fixed hii itumike vibaya? Ni kwa nini? Unaambiwa hii ni amri ya chama, nataka utekeleze, hakuna kuhoji. Mheshimiwa Mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini siwezi kuendelea kutumika vibaya. Siwezi. Na Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kunipokea, hata kufanya kazi yote nitafanya tu. Mheshimiwa Spika, nitaomba baada ya bunge kuisha kumaliza wakati wangu, niwashukuru watu wa Kilombero tangu 2013 wamekuwa na mimi. Asanteni, Mungu abariki.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Lijualikali. Asante sana mbunge mwenzetu. Nakushukuru sana kwa hotuba yako, hotuba nzito, hotuba yenye ujumbe mzito. Hakika wabunge wengi tunaona madhira ambayo wabunge wenzetu wanapitia, hasa wa chama cha Chadema. Mnapitia magumu makubwa. Leo asubuhi nimetoka kidogo kwenye vyombo, sikujua kama hili litajitokeza, lakini kwa kuzungumzia exactly hili hili. Mfumo wa vyama vingi haukuanzishwa kwa makusudio haya ambayo watu fulani fulani ndani ya baadhi ya vyama sasa wao wamejigeuza kuwa vyama vile ni kampuni zao binafsi, wanafanya wanavyotaka, wanawaburuza wabunge wao, wanawateka nyara. Wabunge wamechaguliwa na wananchi, waje kwenye bunge hapa wawakilishe wananchi, walete shida za wananchi kwa serikali, na serikali iko hapa kwa ajili ya kupokea, kusikiliza na kufanyia kazi hoja mbalimbali za wabunge. Lakini wabunge ni kuburuzwa, leo ingieni, kesho msiingie, kataeni, fanyeni hivi, ili mradi mbunge tena hana nafasi. Walio na nafasi ni kinachoitwa chama ambacho ni mtu. Mbaya sana, ngumu sana. Nani asiyejua baadhi ya wabunge wanawake wa chama hiki walivyopita katika mazingira magumu? Nani ajui? Mkishaishi si mnajifunza mengi? Si mnajua mengi? Kwa nini mtu huyu awe hivi? Tunaenda katika uchaguzi mkuu. Chama hiki sijui. Mimi naomba nitabiri, kikirudi na wabunge watatu, sijui. Dhambi ni mbaya kabisa. Unawezaje kuwa kiongozi wa aina hiyo? Halafu akikaa rais anaongea asubuhi, yeye anaongea masaa mawili baadaye, anajifanya yeye ni zaidi hata ya rais wa nchi. Huvyo kabisa. Nidhamu hakuna, vurugu mechi, matumizi mabaya ya fedha. Chama cha siasa hakiwi hivyo hata siku moja. Kwa hiyo nakupa pole sana Mheshimiwa Lijualikali, tuendelee kuwa pamoja, bado tumeongeza siku hapa mpaka siku ya mwisho, hakugusi mtu afanye nini. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya chama niseme tunakukaribisha sana kabisa kabisa sana kabisa, lakini sio wewe peke yako, na wengine wote. Mfumo huu ulikaribishwa katika nchi yetu kwa nia njema, kwa sababu ni vizuri kuwa na vyama vya upinzani vizuri vyenye kuleta sera mbadala, mitazamo mbadala, ili serikali yako madarakani iangalie ikajiboresha, na hata ikibidi wananchi wakiona serikali iliyoko madarakani haisikii, basi waweze kuchagua huu mbadala mwingine, ili iliyoko madarakani nayo ikae pembeni kidogo kwa muda, nayo ijirekebishe iweze kuingia siku nyingine.
Kama Simba na Yanga tu ambavyo leo Simba inashinda, siku nyingine Yanga inashinda kwa kubahatisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niseme tu kwa wengine wote, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao wana nia ya kubadilisha vyama, kujiunga na vyama vingine na kadhalika, ndio wakati wake, msisite. Hasa waheshimiwa wabunge mlioko humu ndani, msisite kabisa. Lazima kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunakomesha tabia hii na tunakuwa na vyama ambavyo vina heshima, vyama shirikishi, vyama vyenye demokrasia ndani ya vyama vyenyewe kabla ya kudai mambo mengine nje ya chama. Vyama ambavyo vinazingatia katiba zao. Katiba yako huiheshimu. Kikaa tunataka katiba mpya, katiba mpya.